Majina naitwa John Bosco, ni rais wa wanafunzi kutoka katika College ya Natural and Mathematical Sciences, Chuo Kikuu cha Dodoma. Show ya Salome tumejipanga vizuri katika koleji zetu, tukizingatia na tukitambua kuwa show hii na movie hii ni nzuri na ni muhimu sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu, kwani chuo kikuu hapa ndiko kuna watu wengi ambao wanawakilisha jamii ya Watanzania. Kwa hiyo tukiwatumia watu hawa, tunaamini ujumbe huu utafika katika kila kona. Kwa sisi kama serikali ya wanafunzi, wale wanafunzi ambao ni machachari, maarufu na wenye uwezo wa kuwafikia na kuwaconvince wanafunzi wenzao katika kupokea elimu hii ya Salome. Tumeipokea kama fursa kwetu. Kwa jinsi ninavyofahamu fistula, wakina mama watajifunza vitu vingi. Nadhani pia itaepusha wakina mama kutengwa na jamii, kwa sababu katika jamii zetu watu wanaoumwa ugonjwa huu wameonekana wakiwa wanatengwa kwenye jamii zao. Lakini kama elimu hii itawafikia kutoka kwa watu wasomi, wanafunzi waliotoka chuo kikuu ambao jamii inawaamini kama masemi officer, naamini jambo hili litatimia. Naamini wakina mama watapata funzo kubwa na wataelimika. Na wanachuo watakao kuja siku hiyo, kwanza kubwa kabisa watakutana na elimu, lakini pia ni siku hiyo ni siku muhimu kwa kukutana na fursa. Watapata network mbalimbali ambazo hawajawahi kuzipata katika maisha yao, watakutana na viongozi wakubwa wa nchi, lakini pia siku hiyo watawaona wanafunzi wenzao ambao wana vipaji kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ni siku ambayo kidogo wataona wako sehemu sahihi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, wataona hali tofauti tofauti, wataona watu wa aina mbalimbali katika chuo chetu kikuu cha Dodoma. Ninawakaribisha sana wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, karibuni sana. Show hii itakuwa live, itakuwa ni nzuri, na nadhani siku hiyo ni siku ambayo itafaana sana katika chuo chetu kikuu cha Dodoma. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Hasa ukizingatia filamu ya Salome inachezwa kwa mara ya kwanza katika chuo chetu kikuu cha Dodoma. Ni fursa ya kipekee. Chuo kikubwa Afrika Mashariki na Kati, ni fursa ya pekee. Asante, karibuni.